Kwa majina naitwa Nicholas Mhozia, nafanya kazi shirika la Foundation for Civil Society. Nipo Dodoma kwenye ofisi ndogo ya Dodoma ambayo inajulikana kwa jina la kituo cha Zaki. Leo tupo hapa kuanzia jana katika maonyesho la jukwaa la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya mwaka 2024. Tuna banda la maonyesho hapa, tunashirikisha wadau kuhusu kazi zetu tunazozifanya ambazo kimsingi tumekuwa tukifanya kazi za utoaji wa ruzuku na kujenga uwezo kwa asasi za kiraia pamoja na kutekeleza miradi ya kimkakati kwa kushirikiana na wadau wenzetu. Kimsingi maonyesho yanaendelea vizuri, kuna wadau wenzetu pia, kuna mabanda mengine mengi hapa. Mambo mengi yanaonyeshwa, kuna mijadala inaendelea ndani huko. Kwa hiyo kwa mdau yoyote ambaye anataka kufahamu masuala ya utendaji wa mashirika yasiyo ya kiserikali, kupata taarifa mbalimbali, kujifunza wadau ambao wako kwenye maonyesho hapa wanafanyaje kazi zao, kwa kweli tunamhamasisha asikose. Hii ni fursa adimu ambayo inatokea mara moja tu kwa mwaka. Maonyesho haya yameanza jana tarehe 4, yanaendelea leo tarehe 5 na yatakamilika kesho tarehe 6. Wadau ambao mna interest au mngependa kuja kuona na kushiriki, tunawakaribisha sana. Tuna makablasha mbalimbali, publications mbalimbali ambazo kimsingi tunazitoa na maelezo ya msingi ili yaweze kusaidia kazi zetu za utendaji wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Karibuni sana katika banda letu, karibuni katika maonyesho ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mwaka 2020 na 24. Msingi tukiongelea ushirikiano kati ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na serikali, ushirikiano ni mzuri na unaendelea kuimarika sana. Na mfano wake ni hili jukwaa. Hili jukwaa uandaaji wake limeandaliwa kwa kushirikiana na baraza lisilo la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na Kongo kwa kushirikiana na wizara husika. Kwa hiyo ile hali tu ya maandalizi yake kwamba ni maandalizi ya ushirikiano kati ya baraza na wizara husika inaonyesha nia ya dhati kabisa kwamba ushirikiano wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na serikali uko imara na unaendelea kuwa imara zaidi. Na kwa sababu hili ni jukwaa, kimsingi hata kama kuna changamoto ambazo zipo, basi hii ndio jukwaa lenyewe ya kuzisema na hatimaye huko mbeleni zitafanyiwa kazi. Wito wangu kwa mashirika mengine ambayo kwa namna moja au nyingine hayakupanga kuja kushiriki hapa, ninawahamasisha wadau wenzetu. Hii ni fursa, na fursa kama hizi hazijirudirudi sana, kama nilivyosema kwamba ni tukio la mara moja kwa mwaka. Usikose, tenga muda wako, njoo hapa, shiriki kwenye mijadala ya ndani, pita kwenye mabanda, hautatoka kama jinsi ulivyokuja.